Kwa jina naitwa Thomas Mzee, natoka ofisi ya ukaguzi wa ndani
Halmashauri
Halmashauri ya mji wa Tunduma. Katika ofisi yetu ya ukaguzi wa ndani tulifanya ukaguzi katika soko hili la Machinga na tukabaini mapungufu yafuatayo. Kwanza kabisa hakuna salio lililopo hapa. La pili, katika shilingi mapokezi ya shilingi milioni 383.
katika shilingi ngapi? Na milioni 20, sawa.
Hiyo ilikuja baadaye, kabla ya ukaguzi wetu ilikuwa bado haijapokelewa.
Kwa jumla ni milioni 400 hiyo.
400 ya ndio. Vile vile kulikuwa na malipo ya shaka juu ya ununuzi wa mchanga na kokoto wa thamani ya shilingi milioni 114. Tuona katika kiasi hiki cha mchanga kilichonunuliwa na kokoto kitutia mashaka kwamba tuone kama ni kiasi ambacho ni kikubwa sana ambao hakiendani na uhalisia. Pili, malipo ya bidhaa ambazo hazikupokelewa eneo la ujenzi wa soko kiasi cha shilingi milioni 113,560,900. Vile vile kulikuwa na malipo ya shaka ya loko fundi ya shilingi milioni 62 kwamba yule loko fundi alikuwa ameshalipwa kabisa milioni 62 kabla ya shughuli za ujenzi kuanza. Alafu kulikuwa na malipo yaliyofanyika pasipo kuwa na mitasari ya kamati ya mapokezi ya thamani ya shilingi milioni 203. Vile kulikuwa na vifaa vilivyonunuliwa ambavyo havijaingizwa kwenye daftari la vifaa, yani storage ya thamani ya shilingi milioni 18.8. Namba kuwasilisha.
Hongera sana Thomas.
Nashukuru.
Umefanya kazi nzuri. Wakaguzi wa ndani wote tunatakiwa tuige mfano. Na RPC, huyu mumlinde huyu.
Asante. Ni kweli.
Huyu mumlinde. Lazima miradi mingine yote tutaikagua ipasavyo. Mtashirikiana naye, sawa? Wakaguzi wa ndani wote mnatakiwa muwe na spirit kama umesema unaitwa nani wewe?
Thomas Mzee.
Thomas Mzee. Spirit kama Thomas Mzee. Ni lazima mahali popote penye fedha za umma ni lazima tufanye ukaguzi, hizi fedha zifanye kinachotakiwa kufanya. Ni maelekezo wakaguzi wa ndani kote wilaya zote tunatakiwa tuwasaidie wakurugenzi kupitia miradi yote, na miradi yote wakaguzi wa ndani sehemu zote zinazohusika mkoani hapa wanatakiwa wapite wafanye ukaguzi kama uliofanywa hapa, tuweze kujua ubadhirifu uko wapi.
Nyati Village Inn ni hoteli ya kisasa iliyopo mkoa wa Songwe ndani ya mji wa Tunduma, mtaa wa Majengo Mapya, barabara ya Sumbawanga. Ukifika soko la Iboya utakutana na bango kubwa la hoteli yetu. Nyati Village Inn ina vyumba vya kisasa, self container vyenye free wifi na huduma zote za msingi zinapatikana kwenye vyumba. Huduma za chakula zinapatikana wakati wote, yani breakfast, lunch, dinner, huduma ya vinywaji na zote moto na baridi, pamoja na sehemu ya mapumziko. Nyati Village Inn ina parking kubwa kwa ajili ya maegesho ya magari na salama kwa wateja. Pia kuna ukumbi mkubwa kwa ajili ya mikutano. Pia tuna mazingira mazuri kwa picha za harusi. Kwa maelezo piga simu namba 0745 111 113 na 0743 222 220. Email info@nyativillage.co.tz. Nyote mnakaribishwa Nyati Village Inn.